Onyango kwa sababu ya somo mzuri ambayo umeweza kutuletea ya kutuonyesha kwamba Muhammadi ni nabii ambaye amekuja kiujaja ujaja, lakini Waarabu Biblia imetangaza ya kwamba watahubiriwa. Mungu anawapenda Waarabu na Mungu anapenda Waislamu. Kwa hivyo anataka wahubiriwe wakuje kanisani, na vile ambavyo unavyoona Onyango ni mmoja wao, amezaliwa Uislamu lakini saa hii anamhubiri Yesu. Mwingine anaitwa Hassan vile vile, na wengine wengi ambaye hatujakuja nao hapa, na wao wako katika sehemu nyingine wanahubiri. Kwa hivyo Waislamu tunapohubiri na njia hii kweli kabisa wanaokoka. Wewe usione kama hawaokoki, wanaokoka kabisa, wanabatizwa. Kwa hivyo Mungu anawapenda na anatutuma tuwapelekee Injili. Lakini kuna mtu anauliza, na mbona nyie mnasoma Qur'ani? Mbona mnasoma Qur'ani na nyinyi ni Wakristo? 2:4 Filipi kwanza
2:4 wa Filipi inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu na angalie mambo ya mtu mwingine.
inasemaje? Aha. Bali ndiyo. Kwa hivyo Mungu anasema usiangalie Biblia peke yake, angalia mpaka kitabu ya wengine. Kwa hivyo tunapoangalia Qur'ani hatujaenda kinyume na maandiko, tuko sawa na tuko ndani ya Biblia. Maana Biblia imeturuhusu tuingie kwenye vitabu vya watu wengine tuangalie, na ndio tukanunua Qur'ani, tukanunua vitabu vya Waislamu na tukasoma. Na hizo vitabu ambayo tulinunua hivyo hivyo tunatumia kuwahubiria. Na Waislamu wengi ambaye tumewabatiza, hatukuwabatiza kwa sababu tulisoma Biblia, bali tunawabatiza maana tulikusanya Biblia tukaingia ndani ya Qur'ani na vitabu vingine, na wakakuja kujua ukweli, wakasema sisi tumejua ukweli, sasa tunahitaji tuweze kubatizwa, na wakabatizwa, na saa hii wanamhubiri Yesu. Mada ya siku ya leo inazungumzia kati ya Waislamu na Wakristo, nani ambao wameahidiwa uzima wa milele, wagani ambayo watapata uzima wa milele. Maana leo kuna watu ambao wanaitwa Wakristo na kuna wengine wanaitwa Waislamu, wanadai ya kwamba wao wakienda msikitini wanaenda mara 5 kwa siku moja. Wanaamka asubuhi wanasikia kukiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanaenda wanaswali, wanaenda mara